Wote wamelala, wewe bado uko hapa.
Mimi leo sina usingizi, ndio maana nimekaa hapa naangalia movie.
Hata mwenyewe sina usingizi. Nimekuja hapa nikusapoti. Tukae wote macho, usingizi ukinianza tu, mimi naenda kulala kwangu na utaenda kulala kwako.
Sikia, wewe nenda kapumzike tu, usijisumbue. Hata hivyo kesho natakiwa uwe chuo.
Saboka, hivi unakuwaje unataka kumbaka mtoto wako mwenyewe?
Kwani ulikuwa wapi? Mimi nimekuja hapa, unajua kabisa nimezidiwa. Nikajua ni wewe. Kumbe my daughter. I'm so sorry. My dear. Twende ndani ukanipe, nimezidiwa.
Yaani huyu sijui akilewa anakuwaje? Ah. Sawa. Tangulia ndani, mimi nakuja. Ngoja nimpe mwanangu dawa kwanza.
Okay. Fine. Wife, fanya uje ndani. Maana nimezidiwa, usije ukakuta nimekufa bure.
Flora mwanangu.
Mama, haya ndo unayapenda. Moyo wako umefurahi kabisa.
Hapana mwanangu. Unajua yule kalewa. Akiwa mzima hawezi kufanya hivyo kabisa.
Kwa hiyo mama, angefanikiwa kunibaka, ungesema hivyo hivyo, sio?
Hapana mwanangu. Kuwa mwelewa. Hata hivyo wewe unaumwa mwanangu.
Mama mtu, mbona ufiki? Mimi nishavua nguo mpaka naanza kusikia baridi tena.
Shika. Naenda kukuchukulia maji. Sawa?
Enda kahudumie ndoa yako. Mfalme wako anakuita.
Raj, mpaka sasa hivi hujalala?
Hamna, nilikuwa namalizia kuangalia movie hapa. Hata hivyo sina usingizi leo.
Wakati nikiwa chumbani nilisikia kama kuna watu wanaongea.
Hamna, nilikuwa naongea mimi mwenyewe shemeji.
Ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na simu tu. Samahani pia kama sauti itakuwa kubwa nimewabuguzi.
Okay, usijali. Jitahidi basi uende ukalale.
Okay, sawa.
Aya, uwe na usiku mwema.
Na kwako pia.
Mume wangu bwana, mimi nilijua tu wewe ukaa bila kuniona mimi mkeo nimefika nyumbani.
Rozi, hivi wewe ni mwanamke wa mtu au ni bamedi wa baa?
Mume wangu anachekesha. Alafu unaniuliza mimi mke wako ama bamedi wa baba? Sasa unavyoniona mimi hivi mimi ni mke wa nani? Sasa mume wangu, mimi kuna kitu nataka kukuambia. Yaani kwanza hapa wewe cha kushukuru tu Mungu mimi nimerudi nyumbani salama. Maana mkeo nilokutana nayo huko ni ya moto mume wangu.
Raji, nikwambie kitu. Twende chumbani kwangu ili akija tena hapa asitukute.
Wewe, chumbani kwako nikafanya nini?
Tuna tu tunafanya mara moja afu unarudi chumbani kwako.
Siwezi kufanya hicho kitu. Wewe nenda kalale tu. Unapoteza muda wako.
Raji, unajua hisia zangu mimi bado zipo juu. Twende tu kidogo.
Nisikilize. Mimi hisia zimekata kabisa. Kwa hiyo sina muda tena. Kwa hiyo usiku mwema.
Hivi ninavyokubembeleza hivyo unanichukuliaje? Unaona labda mimi malaya, kahaba, unajiuza. Niambie jibu moja nijue, niondoke zangu.
Sikia. Chagua jibu moja kati ya hayo. Naomba uondoke. Usiku mwema.
Wanasemaga mapenzi matamu jamani, ukipendwa yanageuka machungu na juta kwa nini ulipenda. Yani sitaki shobona mapenzi jamani, nimesalenda omoyo usijelipiza.
Acha ujinga Rozi. Alafu umekutwa na nini? Mbona umechakaa hivi Rozi?
Yaani mume wangu bwana, si mimi mkeo ngwa imetoka, nimeenda na kina Elini kwenda kunywa. Mume wangu alonikuta kule, akatokea mbaba huyo na gari lake. Unajua akaniambia vipi mume wangu? Akaniambia atanipatie lifti. Sasa mimi ni nani nikatae mkeo? Mimi ni nani nikatae? Nikapanda gari lake nikaenda naye. Sasa cha kushangaza mume wangu, akanipeleka mimi sehemu ambayo hata sifahamu. Akaenda akanivua nguo. Aisee, mume wangu, yule jamaa ni fundi.
Acha kuongea ujinga Rozi.
Sasa ujinga gani mume wangu? Mimi bado sijamaliza. Yule jamaa ni hatari. Anapeleka moto mume wangu, tokea uniweke mimi humu ndani hujawahi kunipelekea moto kama vile. Yaani yule jamaa kila baada ya dakika 8 ana nguvu mpya. Kila baada ya dakika 8 ana nguvu mpya. Da! Yule jamaa sijui kama hajanipiga mzunguko mimi. Maana sio kwa moto ule. Yaani hapa nilipo mume wangu chini hoi. Sielewi panawaka moto, hata njiani natembea kwa shida. Sasa unajua nini mume wangu? Hapa nilipo nimechoka nikoe. Sasa mume wangu please, nakuomba kitu kimoja. Naomba uniache nipumzike, mimi mkeo nimechoka. Hayo mambo mengine nitaongea kesho. Sawa mume wangu?
Dada, mi naenda, tutaonana baadaye Mungu akipenda.
Vivi, ina maana leo salamu ipo pande mmoja tu? Au ulishakutana na Raji asubuhi?
Ndiyo, tulishasalimiana, labda nilichosahau tu kumwambia Raji. Raji, bye.
Hebu subiri kwanza. Raji, toka asubuhi umeonana na mimi tu. Ina maana ulikutana na Vivi asubuhi?
Ya Shem, nilikutana naye toka asubuhi.
Kuna kitu hakipo sawa hapa. Umeanza lini kunidanganya? Kwa sababu najua Raji amejibu tu ili kuepusha ile shari hapa.
Kweli dada.
Saa ngapi? Na kati toka asubuhi Raji amenikuta hapa. Sinaongea na wewe?
Shem, kuna dawa ambazo namezaga asubuhi mapema sana. Kwa hiyo niliamka kuja kuchukua maji, ndio nilipokutana naye.
Aya, wewe chuo. Masomo mema.
Flora mwanangu, samahani sana kwa kilichotokea jana, na wala haikuwa kusudio langu. Zile ni akili za pombe tu mwanangu. Unajua mtu ukishalewa basi unajikuta unafanya vitu pasina kujua nini umefanya. Na cha kushukuru Mungu mwanangu, hamna kilichotokea wala kilichofanyika. Naomba unisamehe mwanangu. Flora.
Hivi Flora, babako anavyokuongelesha umsikii?
On my side, on my side, on my side, on my side.
Shem, kuna kitu nataka nikuulize.
Sawa, uliza tu.
Ni kitu gani unapenda kutoka kwa mpenzi wako ambaye unampenda?
Mimi napenda mwanamke ambaye anajiheshimu, lakini pia ni mcha Mungu.
Sijamaanisha hivyo. Nimemaanisha hivi. Ni kitu gani unapenda kutoka kwa mwanamke wako ambaye unampenda ukiwa naye? Kiss, hug, romance, kama hivyo yani.
Chochote kile tu ambacho mwanamke akinipa mimi nikilegea basi naridhika. Lakini kuniambia eti hug, hapana. Siwezi kusifeel chochote wala kusikia chochote kile.
Kweli? Kwa hata mimi hapa nikisema unikumbatie, hauwezi kuhisi chochote kile.
Yeah. Yaani hata tukikaa mwezi mzima tu umenikumbatia, sitofeel chochote kile.
Good. Napenda sana challenge. Unaonaje tufanye hii challenge? Unikumbatie afu tuone hautafeel chochote kile.
Ujue shida ni kwamba unajua wewe ni nani, lakini pia angalia tupo wapi.
Najua. Ila tukifanya hii challenge unaondoka na laki, hutaki laki.
Basi sawa, tuanze.
Real?
Yeah.